Auawe, achunwe ngozi, watu wagawane nyama, damu isionekane. Kuna shida hapa ipo. Wameanza. Sasa inaonekana kwamba safari hii tunakosa, basi tukose wote. Na kama tutakosa wote basi mimi niwaacheni na majeruhi. Na inawezekana ikawa ni katibu na wajumbe wa wengine. Sasa shughuli ipo.
Ni wajumbe.
Shughuli ipo. Sasa mimi napata mashaka kidogo. Kwa nini hawa wananchi wenye hasira kali walimchuna ngozi fisi wakagana na nyama na isionekane hata mimi si, yani bado sijamuelewa kamanda katika hili. Na mashaka na fisi. Huyu fisi ni fisi fisadi, fisi mtu ambaye ameona nyesi mmesema mimi sitoshi nirushe taulo, basi na mimi naweka na alama ili ikifika tarehe 19 na nyie muwe majeruhi.
Igunga hiyo. Mtu anaweza kumtuma fisi kajeruhi, kanijeruhie wajumbe.
Kaka
Wale wajumbe waliokataa rushwa yangu jana kanijeruhie.
tena anaweza akaja akagonga kwenye nyumba kwa jua mtu.
Mgombea anaweza kawatuma kweli?
Yaani anakuja kwa nyumba.
Manonga hiyo.
Hao ndo silaha hizo.
Ndaki tusaidie.
Atatuambia vizuri Ndaki.
Kuna ngoja Ndaki tusaidie kwa sababu atusaidie kuna mbuga. Maana fisi kwa kweli sio siri yetu jamani.
Bwana Mohamed.
Fisi Manonga anatoka.
Unajua alipotoka Ndaki?
Mimi nilipotoka.
Atatueleza vizuri habari ya fisi.
Ndaki Manonga, Manonga Tabora.
Atatueleza habari ya fisi.
Mimi nimetoka Simiyu.
Hebu Ndaki tusaidie.
Simiyu kama mtakuwa mnakumbuka.
Kuna mbuga.
Ngoja nikwambie. Simiyu kama mtakuwa mnakumbuka wakati Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye yuko sasa hivi Arusha, namzungumzia kiongozi, wakati yupo pale na mkoa wa Simiyu.
Ndio.
Waliwahi na sio muda mrefu, ni mwaka huu.
Walimpelekea fisi?
Sio walimpelekea fisi, yani ilifanyika operation ya kuua hawa fisi ambao ni inasadikika sio wanazagaa,
Wanazagaa.
Wanafugwa.
inasadikika wanafugwa na watu. Na kwenye mauaji ya fisi yao kuna mwingine mpaka alikutwa na namba.
Huyo fisi.
Ana namba pale na ushanga wake na nini.
Hiyo itakuwa ndege.
Kwa hiyo kuna baadhi, tukubaliane tu, kuna baadhi ya jamii wanaomtumia fisi kinyume na sisi tunavyotambua kwamba ni mnyama.
Hapa sikupati. Maadili.
Sasa ukifuatilia vizuri hii habari utagundua kwamba kilichowatamausha zaidi ya wale wananchi wa pale ni kwamba wanasema alikuwa analia kama mtu, si ndio?
Mtu. Kwani fisi analia? Hebu endelea, mimi ngoja nimtafute.
Analia kama mtu. Alafu kingine ni kwamba asili ya fisi Al-Muhammad, fisi wa kawaida ni muoga, si ndio?
Sinchoshe.
Fisi ukipiga hata bati anakimbia, yule wa kawaida. Lakini huyu anasema alikuwa anakimbia anawarudia. Yaani mkipiga kelele anawarudia. Si unanielewa? Yani kama mbona kama mnanizingua anarudi.
Yaani kama bado mna hamu tena mnataka.
Au mnasemaje? Au mnasemaje? Si unanielewa?
Ndio huyo.
Sasa utamweka baadaye.
Endelea.
Sasa cha msingi kilichotokea hapa, na hii wala si ya kushangaza sana. Kwa jamii za Tabora, Shinyanga, Mwanza, mimi nakwambia fisi akiuawa wanamgawana. Kwa mimi yani sio wanamla, wanachukua vile viungo vyake kwa ajili ya matumizi mengine tofauti.
Wanamla yani. Mambo ya mti mti.
Mambo ya miti miti.
Kwa inawezekana ikawa ni tiba pia.
Sio inawezekana ikawa ni tiba. Kisukuma wanaita shingela.
Shingela maana yake nini?
Unielewe. Shingela maana yake ni kifaa cha kuchanganyia kwenye tiba, kwenye dawa.
Kwa hiyo anachanganywa huyo.
Kwa hiyo huyo ni kichanganyio.
Haya je, kama wanachanganya mpaka hichi hichi. Lakini msaidie hata ungekuwa unasikia sauti huwezi kuhisi kama mtu. Msikilizaji tusaidie je.
Au kama anacheka yani.
Sasa shida ni kwamba hiyo akiwa comfortable ndio huwa analia hivyo. Sasa hii ananili hiyo mashuhuda wanavyosema sauti hizo wanaijua. Kwa sisi tunaotoka vijijini kule sauti ya hivi tu, mtu fisi akiwa anacheka hivi tunajua ni fisi anacheka. Sasa kuna zile sauti kama ambazo unasikiaga kama ni paka analia, kama anaita.
Right, okay.
Kama mtu.
Kuna wakati unasikia kama paka, mbona huyu sio paka? Ndipo kwenye fisi hivyo hivyo. Kuna wakati unasikia mbona huyu sio fisi?
Basi hamna leo Ndaki, naomba tuishie hapo. Nimeanza kuogopa. Sikilizaji.